Likizo hii ndefu inapozidi kunoga, hofu ya maambukizi ya ukimwi na mimba za mapema hasa kwa wanafunzi ambao wanatarajiwa kurejea shuleni ifikapo Januari imezidi kuwa juu.
Saa hii ni mtihani, after mtihani ni kungoja mpaka matokeo itoke. Wale ambao wanaenda universities waende, wale wanaenda tertiary colleges waende, wale wengine ambao wataenda polytechnic waweze kuenda.
There are people who are taking advantage of the girls and boys. We work very closely with these rescue centers and safe spaces. Many of these are well-wishers who do not have anything they're benefiting from them. Many of them have to go to court every morning to try and defend the rights of these children. And they're doing this for free because it's a calling. Not everybody can take care of children. So closing it, and we do not know where these girls and boys will go. Let us consult, let us partner, let us see the best mechanism that we can utilize towards taking care of these children.
Hasa wakati huu, wakati tunaelekea kwa likizo ya Disemba, wanapitia hali ngumu sana sana sana, na watoto wakienda pale nyumbani, tunajua hizi mila bado siko katika ili jamii, hizi rescue centers ama safe houses zinasaidia hao watoto kabisa kabisa, kwa sababu watoto wanapokaa pale wataepukana na mambo ya ndoa ya mapema, mambo ya tohara na mambo ya mimba za mapema.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Asante sana Ruben kwa taarifa hiyo. Jamani, hapa yani vijana wameamua kufungua roho zao, nasema ni vizuri. Kuna wengine hapa wanauliza maswali ambayo hata hujui wajibu namna gani. Kama huyu anauliza, kuna boy ambaye yuko top 10 na ako kwa relationship, je, ana manage namna gani? Yaani darasani yuko sawa, lakini huyu ana mahusiano.
Kabisa.
Sasa watu kama hawa pengine mahusiano yake nadhani atakuwa amewekea vigezo ama amefanya nini.
Ndio.
Daktari kama baba we, manake huyu ni boy. Mtu kama huyu pengine huwa anafanya namna gani?
Huenda huyo kijana mahusiano yake hayajakuwa intimate, kwa hivyo hayamsumbui. It's not emotional involving. Kwa hivyo I'm distract kutokana na masomo. Ningependa huyo msichana unapoangalia friend ambao unataka kuingia mahusiano nayo, jambo la kwanza tunasema utajua uzuri wa kitu kulingana na mahali kilichotoka. Mtu ambaye anataka mahusiano angependelea kupeleke kwao ama aje kwenyu, kwa sababu uone familia yao, ujue uone ni familia namna gani, kwa sababu ule mtu atakuwa tofauti sana na familia yao, kwa sababu amefunzwa na amelelewa pale, hasa ile miaka ya kwanza 8 ya maishani ambayo ni formative age, ambayo ina set up the personality ya mtu. Jambo la pili, mwangalie huyu anayetaka kuwa rafiki yako, marafiki zake ni kina nani? Wanasema show me your friends and I'll tell you your character. Nionyeshe marafiki zako na tabia yako nitaweza kuitambua. Jambo la tatu, utataka kuona huyu mtu social values zake ni nini, anaamini nini. Mtu ambaye haamini chochote, hajaamini Mungu, hajaamini chochote, hana mwelekeo kabisa, ule mtu hamtaweza kuendeshana naye, kwa sababu kunapokuwa na magumu hautakuwa na ile tunaita benchmark ambayo unasema hapa umefanya vibaya kulingana na imani hii. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu mtu ambaye wa namna ile kuwa rafiki ambaye ni wa dhati na mtu ambaye mnaweza kuishi na yeye maisha yako yote. Kwa hivyo ukiangalia familia, uangalie marafiki za huyu mtu, uone social values zake anasimamia nini, utaweza kumjua mzuri kutokana na mtu ambaye ni mbaya ama wanaita gushi, ambaye ni fake. Yes.
Sawa sawa. Pastor Salina, pengine ukiligusia hilo pamoja na yale maswali. Unajua maswali ni mengi, nimeyarusharusha, nimeyasahau mengine.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kama unayakumbuka tuyajibu tukiendelea, maanake muda pia haunasi.
Ningependa kuongezea daktari ya kwamba huyu kijana, ili ujue kwamba huyu ni rafiki wa ukweli. Wanaume wengi unawapata kwamba hata ukiwa anakupeleka hata kwa kanisa yake, kanisa yao, ukifika kule anasema usionyeshe kuwa hata tuko na uhusiano. Hataki kila mtu ajue. Anataka tu ni mimi na wewe in our secret place. Mtu kama huyo ni hatari sana.
Kabisa.
Kwa nini asisimame na akutambulishe?
Aseme huu ni rafiki yangu.
Na useme huyu ni rafiki yangu na tuna mpango na siku ile tutakuwa tayari tutawachulisheni.
Ama hata asiseme mengi, aseme tu huu ni rafiki yangu.
Huyu ni rafiki yangu.
Yeah.
Lakini kila wakati anakuambia kaa nyuma kule, tutashinda tu tukiwasiliana kwa macho, tunawasiliana kwa macho.
Tutapatana baadaye.
Na unapata tu yule msichana kama alikuwa active kwa kanisa, anaanza Kudidimia pole pole. Jambo lingine utapata kwamba kuna watu wakianza relationship, anafanya huyo msichana kukua kama slave. Hataki kusikia hata alikuwa anacheka na mtu na achamuoa. Anamwambia ulikuwa unasimama ukisema nini? Wewe nimeshakwambia nitakuoa, unafaa tu kukua yangu. So anafanya ule mtoto anakuwa intimidated, hata ana ile social life. Na unapata kwamba kuna pia wanaume wanaokopa pia amempenda msichana, lakini kwa sababu anaokopa kuomba, umesema meli, kutika kwa katika hali ile ya ngono. Unapata kwamba kijana kwa sababu anaokopa kuapproach huyu msichana, atamuuliza unaweza enda club, tuende party, can we go for party? Agenda yake ni kwamba aenda huyu msichana akunyishe, alewe pombe. Akishalewa basi anataka ile, anapata ile kitu alitaka. Na akishalala na huyu msichana, hakuna vile huyu msichana atafanya nini? Atamkataa. Kwa sababu anasema anyway, hata hivyo nishafanya nini? Nishalala naye. Kwa hivyo unasema ule msichana kweli ako strict, ako na stand, lakini kwa sababu anadriviwa, anapelekwa wapi, anapelekwa wapi, at the end of the day unapata kwamba wanafanya mambo ambaye sio mzuri. Kwa hivyo ningependa kusema pia ya mwisho ya kwamba watoto wetu watosheke na kile wazazi tuko nayo. Tunajaribu tuwezavyo. Sio kwamba tumewacha wazazi watoto sana. Wazazi wengine tumebarikiwa, wengine bado hatujabarikiwa. Kile iko nyumbani, hiyo ndio inatosha. Mtoto anakuletea budget, fees na kungojea, mambo ni mengi, na unapata kwamba bado hatosheki na ile kidogo. Uwezi mzazi yule jirani hawezi kuwa mzazi wako.
Kweli.
Lazima huyu tu alikuzaa atakuwa ni wako. Kama mama yako ni single lady, kama mama yako anajitegemea, anajisimamia, kubali this is our family. Na ujue kwamba hapa ndio tuko nyumbani. Muangalie ule mama anafanya hiyo kazi, msupport mama. Na hiyo ningesema kwa watoto kwa hii holiday ya kwamba wajitokeze pia kusaidia wazazi. Wasikae ni kama walikatwa mikono. Mtoto ako tu anasema lunch imeiva. Na sapa tutakula nini? Tumekula githeri sana. Tumekula ugali sana. Na hajui bei ya unga. Kama mama amepiga ugali na cabbage, hawa wakule, wa appreciate mama yao. Ameenda bila viatu, ameenda bila nguo, angalau wakule. Kwa hivyo wasimlet down ule mama. Many parents are under stress and depression, some of them. Kwa sababu ile hali anachikakamua kusatisfy watoto, lakini bado watoto wanaangaisha huyu mama. Kwa hivyo ningependa kusema kwa sababu ya masaa, kuna tungeongelea mambo ya social and empowerment, ya kwamba huyu mtoto anapea pia afanye kitu. Kama mtoto amemaliza college, asirudi kukua baby boy, asirudi kukua baby mama, asirudi kwa mlango kuketi mama aletee kila kitu. Hatuna watoto wetu, mimi natoka North Rift. Mtu akishatairi basi imeisha. Akanyangi chikoni, akanyangi kule, ni kuketi tu.
Mwanamume yeye.
Sasa mama yao ndio mfanyikazi wao. Mama yao ndio analeta chakula, awapikie, amwambie. Karibu anamuuliza umeshiba? Nikuongeze. Ningependa pia wazazi wapaki wazazi. Kwa sababu unapata wazazi wengine wanauliza watoto hata mpaka menu. Tukule nini leo? Mzazi mzima anapigia watoto simu.
Si anawapenda?
Hakuna.
No, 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 no.
Spoiling.
Unajua budget ni yako. Kwa hivyo unapata unajiinvolve kwa madeni, kwa loan, kwa sababu ya kuridhisha watoto. Uweze furahisha watoto.
Sawa sawa. Muda haunasi.
Watoto ni wako.
Kuna jambo moja hapa ambalo pia mwelekezi wangu amesema, wazazi waache kufungia watoto sana. Wazazi wanafungia watoto mpaka mtoto akija kitoka nje anasema oh, anapata hewa nyingine ambayo kumbe huku nje ni kuzuri sana. Nadhani tutakuwa tunamjibu yule aliyosema kwamba ana miaka 19 lakini mamake hataki kumwona hata na boyfriend yoyote na mwanamume yoyote. Wazazi kama wale ungewashauri vipi?
Niseme kwamba haiwezekani. Nilitangulia kusema kwamba we are social animals. Sisi kama binadamu lazima tuishi kwa kujamiana na wengine. Na kwa hivyo tuwezi kufungia watoto wakae pale ndani nyumbani bila kujuana na wengine, wapate nafasi ya kucheza, ya kujuana, kwa sababu jambo muhimu sana duniani hapa is human interaction. Hilo ni muhimu na hawawezi kujifunza kama vile huwezi kujifunza kuogelea ukiwa kule nje, lazima uingie kwenye kidimbwi cha maji ili ujifunze kuogelea. Kwa hivyo watoto lazima watoke nje wapate social interaction mbali na ile ya shuleni, hata huku nje. Na niseme kwa hivyo kama shirika AIDS Healthcare Foundation tunakuwa na mipangilio kabambe ya social interactions, mentorship opportunities. Wakati kama huu wa likizo tunakuwa na social events ambazo zinawaleta vijana pamoja kufanya in a safe space. Tunaita safe space kwa sababu mahali watakuwa wanafanya shughuli zile kutakuwa na wazazi ambao wana make sure mambo ambayo yanaendelea pale hayavuki mipaka. Kule Mombasa tuko nazo, kama ungekuwa na wakati.
Tungeongelea kuhusu mambo haya, na jambo ambayo pastor amesema la social empowerment ni muhimu sana, kwa sababu vijana hao wengine wanajiingiza kwa mambo ambayo hayafai wakitafuta hela. Lakini kama anaweza kufanya kazi, aende na mama aone mahali mama kwa kibanda anauza, ama baba mahali kwa duka anafanya, ama mjengo mahali mzee anafanya, pia na yeye afanye, itampa nafasi ya kupata hela, hana haja ya kwenda kuombaomba. Na vijana wenyewe waingie katika ile tunaita income generating activity kama kikundi. Kuna nafasi kwenye county, kuna nafasi kwa serikali kuu, kuna nafasi kwa mashirika ambayo inachangia vijana kuwa na kupata nafasi ya kupata mtaji wa kuanzisha kazi. Kama AIDS Care Foundation kwa mwaka mmoja huwa tunatumia kati ya shilingi milioni 20 na milioni 50 kuwapa mtaji vijana ambao wamejiunga kwenye vikundi. Asante.
Pastor Salina, kabla nje kwako Brenda, manake tunamalizia, naomba mjibu tu kwa neno moja huyu kijana, manake kuna wengi ambao wako katika hali kama hizi.
Ndio.
Mimi niko form 4 na nina mrembo yuko class 8, nitamfanyaje na tunapendana naye sana?
Sijui kufanyaje namna gani, kwa sababu tushakusia mambo ya uhusiano ya kwamba kama huyu mtoto ako class 8 na wewe uko form 4, ajenda yenu ya kwanza ni kwamba mumalize shule.
Yes.
Na sasa kama mtafanya uhusiano, ni uhusiano ya kuona kila moja afaulu. Mkisha afaulu, basi kama mna mpango ya ndoa ni mzuri. Na ningependa pia kushauri wazazi ya kwamba kama umejua mtoto anapendana na mtoto wa fulani, tafadhali kama mzazi usikuwe wa kwanza kunyosha kidole na kusema kwamba nikikupata ninakuua. Watahakikisha wameenda uwaue wote wawili.
Brenda, kauli ya mwisho kabla tuondoke. Wewe kama kijana umepitia hizi hali zote mpaka kufikia hapo, unashauri vipi wenzako kule nje kwa sasa?
Okay, mi ningependa kuwashauri vijana kuwa wanafaa kuridhika na ambacho wako na, kwa sana sana wasichana. Ndio wanapata hizi mimba za mapema, hizi kuingia kwa ngono mapema kwa sababu ya tamaa ya pesa. Na wasichana sana wanapenda pesa. Ningependa kuna hizi economical empowerment yenye AHF inafanya na SHOFCO pia mimi sasa niko kati yao wanaofunza beadwork, soap making na pia mat making huko vijijini. So ningeaje vijana wajihusishe katika hizi mipango, hizi ma organization, ndio posa pia huwa wanapatiana grants za biashara. Na hiyo itakusaidia kama vijana kujiempower. Si lazima utegemee mwanaume, you can be independent as a woman. Hiyo ndio kitu naaminia. Haufai pia unaweza kuwa economical, unaweza jiempower mwenyewe kama msichana, kama kijana kwa kuingia kwa hizi magroups badala ya kukaa kwa mtaani na vitu mingi ziko hapo ndani.
Sawa sawa. Kauli ya mwisho daktari, moja tu, alafu Pastor Salina kisha tufunge kipindi.
Asante sana kwa nafasi hii. Niseme kwamba vijana ni nguzo muhimu katika nchi yoyote, na tungependa wakati huu wa likizo waitumie nafasi hii kujiendeleza. Watumie nafasi likizo hii inapokuja kukamilika, wakuwa waseme kuna kitu nimejifunza, kuna kitu nimeanzisha ambacho kitanifaa sasa ama siku za usoni. Asante.
Asante.
Jambo langu la mwisho, kwa sababu hatuwezi maliza kusema yote, ni kwamba wakati wakiwa holiday, vijana wetu na washauri na wazazi pia na washauri ya kwamba watoto waingie kwa seminars, waingie kwa groups. Tayari tuna hata program ya mentorship program online ambaye sasa unaweza ingia ndani, unaweza tutafuta kwa simu pia tuelekeze watoto waingie kwa ile vikundi ya kuongeleshwa, kufundishwa, kuombewa pia, na pia hata waende kanisani. Na ningependa kusema kwamba kwa wazazi ni kwamba tuwe na matumaini. Hii generation lazima tutatimiza yale Mungu aliwapangia. Hawezi kuwa wameharibika wote.
Sawa sawa.
Tunawaombea na kuwatakia mema, na nashukuru kwamba leo nimefika studio na nasalimia watu wangu wote.
Sasa Pastor Selina, umezungumza kuhusu hizo program za mtandao, pengine mtu akitaka kuna nambari ya simu ambayo anaweza kupata.
Ndiyo, nambari ya simu ni 0714 757 364. 0714 757 364 ni namba yangu ya simu ambayo inaweza mwelekeza. Tuna program ya mentorship program ambaye Inaendelea. Kwa hivyo unaweza piga simu na tutakusaidia sana sana.
Sawa sawa. Asante sana. Tungependa kuzungumza mengi lakini muda haunasi, manake lazima tuondoke, tutoe matangazo upande wa pili kisha tulete taarifa zetu za saa 7. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, niseme asante sana wewe mtazamaji kwa muda wako ambao umetumia kuwa nasi na maswali yako na maoni yako. Wageni wetu ndani ya studio pia asanteni sana, manake na hakika kwamba tumebadilisha msimamo, tumebadilisha maoni na pengine mtazamo wa vijana wengi kule nje. Hadi wakati mwingine mtazamaji, tutakapokutana na kutakia mchana mwema. Kwa heri.